Emmanuel AMUNIKE atueleze tu nini kinakwenda kujiri leo kwenye mchezo mwingine wa kombe la Azam Sports Federation. Simba anapomkaribisha Coastal Union wagosi wa kaya kutokea kule Mkwakwani mkoani Tanga. Leo kitapigwa hapa majira saa 1 kamili za jioni, saa 1 kamili za usiku. Nini ambacho amekitazama tukishuhudia kwamba pengine tukawaona kina Mzamiru Kanuta, Sako na wengineo ambao walikuwa na kadi za njano wakirejea uwanjani. AMUNIKE, habari yako?
Njema, nashukuru Mungu. Ndio, mzima kabisa.
Mzima? Bulbul.
Bulbul.
Mechi hapa Azam Sports tunaendelea tena raundi ya 32 hii hapa, atakayepita anasonga mbele, ukifungwa ndio umemaliza mwendo.
Kwa upande wetu Simba, malengo yetu kuanzia mashabiki hadi viongozi, tunahitaji kubeba kombe hili. Ndio malengo yetu. Malengo ya Coastal Union yanaweza kama amebezi kwenye dakika 90 kwamba tushinde, tu draw au tufanyeje. Kinachoenda kutofautisha kati ya Simba Coastal Union tatu pale Mkwakwani na hapa leo tunaweza kufunga walau kuanzia tatu, tutakuwa vizuri. Aina ya wachezaji atakaopanga Juma Mgunda na aina ya wachezaji wa Coastal Union ninavyowaona, uzoefu lakini pia utofauti wa viwango, quality difference, ndio kinaenda kuwatoa Coastal Union kwenye mchezo leo. Simba naona tunaenda kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Kwa namna ambavyo tulishia kikosi cha Simba kikicheza kule Dodoma, zile Dodoma Jiji, kuna baadhi ya wachezaji wengi hawakuwepo, wale wenye kadi za njano leo wapo mchezoni.
Ndio. Kimsingi wale ambao hawakuwepo watahitaji game fitness. Kwa mantikio yawezekana hata waliokuwepo wengine wakawepo kwenye kikosi. Kwa sababu unaangalia aina ya kikosi cha Coastal Union. Unaweza kuona hata kina Israel Mwenda au Gibson Mwinuke, kina mtu kama Gadiel Michael anaweza kuona anacheza, lakini Jean Baleke pia anaweza akacheza ili Boka apumzike, ili aongeze uwezo nani uzoefu wake. Lakini pia mtu kama Sawadogo anaweza akacheza walau dakika chache ili kumpisha Kanuti au Mzamiru. Moses Phiri kama yuko sawa na Peter Banda wanaweza wakacheza ili kufanya mazoezi dakika za mwisho pamoja na Ino Kinonga.
Umesha tathmini kama unakwenda kuwa mchezo namna gani, timu zote mbili wote wakihitaji matokeo ya kufuzu hatua inayofuata?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo wa burudani. Coastal Union last time waliwaaibisha Azam wakawatoa kwenye mashindano haya. Kwa upande huu wetu tunaamini aina ya mchezo unaocheza tena uwanja wa Mkapa, Simba anafuzu. Simba anafuzu. Lakini ni aina ya mfumo utakaotumiwa. Kama Mgunda atatumia mfumo na falsafa ya Simba ambayo tumezoea miaka yote, tunashinda mapema. Kwa maana mfumo wa Simba ni 4-2-3-1, mfumo alioacha Sven van der Broek. Lakini pia kama atatumia falsafa ya Simba kupiga mpira wa pasi, mpira wa chini, tutaenda kushinda mapema. Ila kama atatumia mpira wa nguvu, kwa maana ile mpira inaitwa long range, long balls, kupiga mpira mirefu kukabia kwenye zone ya mpinzani, tunaweza kuchelewa kupata magoli, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba wengi watakuwa wanashambulia, wanafanya overloading eneo la mpinzani, lakini pia anapo overlap Kapombe na Shabalala na viungo katikati na wenyewe wakaongezeka, wanaacha nafasi huku inakuwa pengo. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana tukafungwa. Lakini kama atacheza mpira 4-2-3-1, kujaza viungo wengi katikati pamoja na Chama akacheza namba 10, watamiliki mpira mzuri Simba, tutashinda mapema mapema, tutapata magoli walau matatu, itakuwa vizuri.
Sasa tulimshuhudia kocha Robertinho kwenye mechi mbili ambazo alishiriki hapa na Simba, moja ilikuwa hapa, moja ilikuwa Dodoma, zote alishinda. Bila shaka kulikuwa kuna utofauti kwenye upangaji wa kikosi. Leo hayupo, yupo Juma Mgunda. Pengine turejee kule ambako Mgunda alikuwa huko akaturejesha kwenye mchezo wa leo.
Kimsingi yani tukiongea uhalisia, turudi kwenye ukweli, Simba haikuhitaji kocha. Ni baada tu ya bosi kuuliza huko niwaletee kocha, viongozi wenzake wakasema yeye leta. Simba tulihitaji tu wachezaji, hatukuhitaji kocha. Huyu kocha kuja akabadilisha mfumo wa timu, kabadilisha falsafa ya timu. Falsafa ya Simba aliyoacha Lashentre akaipokea Patrick Aussems, Uchebe kaipokea, lakini pia Gomez pamoja kwamba ametoka El Merreikh na mfumo wa 4-4-2, alipokuja hapa akarudi kwenye mfumo wa Simba 4-2-3-1, na falsafa yetu ni ile ile Lunyas philosophy, total football, wachezaji mchezaji mmoja kucheza namba zaidi ya moja. Kwa mantikio Mgunda ili kuweza kuwashinda Coastal Union anaweza akatumia ule mfumo wa pass, mfumo wa 4-2-3-1 lakini na pasi nyingi.
Basi
Falsafa ya kupiga pasi, mpira utulie uwanjani, mpira ukae uwanjani.
pengine tukarejea kule ambako watu walikuwa washazoea.
Yawezekana ikawa hivyo, ila kama ataenda kwa mfumo wa Robertinho basi watakuja kutofautiana kwa kauli kwenye kiwanja cha mazoezi.
Tukitazama namna ambavyo Mgunda alikuwa na Coastal Union, leo anakutana na vijana wake tena hao hao, na wenyewe wamesema kwamba mbinu ambazo alifundisha kwenye FA wakatinga fainali, pengine nao wakapita mule mule, kwa sababu Joseph Lazaro ni mjuaji na alikuwa na Mgunda kwenye benchi msimu uliopita.
Vibrant players wa Coastal Union ambao walipeleka mpaka finali wengi hawapo. Akina Akpani, akina Sopu, maji mengi, kuna baadhi ya wachezaji muhimu wa Coastal Union hawapo. Hawa wengine kizazi kipya walioingizwa bado hawajawa na uzoefu wa aina ile, hawana nguvu za aina ile kukimbia kwa spidi kama ile ya kikosi cha msimu uliopita. Kwa mantikio naona wanaenda kuchoka mapema na kufungwa mapema. Hawawezi kuifunga Simba. Ndio.
Wanatoka mapema.
Kuchoka mapema kwa spidi ambayo Simba wanayo sasa hivi na aina ya mpira ambayo Simba wanacheza. Kwa wachezaji wa Coastal Union watatoka mchezoni mapema, wataingia kwenye mfumo wa Simba na watafungwa magoli ya mapema. Ndio.
Pengine amna ngapi kwa AMUNIKE?
Namna walau kuanzia tatu itakuwa vyema.
Tatu tu kila siku wao jamani.
Walau kwa sababu tushapiga Mkwakwani huku tatu. Kwa hiyo na hapa tuwape chache tatu. Kwa tunachohitaji ni kufuzu. Kwa hiyo sioni hata kama kuna haja ya mwalimu kupanga kikosi cha kwanza cha Simba. Anaweza kucheza wachezaji ambao ni moderate wa kawaida kawaida tu kama waliocheza Mapinduzi akina Augustine Okra, tunashinda hata kikosi hicho. Ndio.
Mnashinda mbele ya Costa.
Kwa sababu tuna mechi tatu mfululizo ndani ya wiki. Kuna mechi hii hapa, kuna mechi ya tarehe 3 ya Singida Big Stars, kuna mechi ya tarehe 5 Al Hilal. Kwa hiyo hawezi kupanga kikosi kimoja, kikosi cha kwanza leo, atapanga kikosi cha pili leo. Kikosi cha kwanza kitacheza dhidi ya Singida, kikosi cha kingine kitacheza dhidi ya Al Hilal mechi ya kirafiki tarehe 5. Ndio.
Kwa hiyo hamuhitaji wachoke.
Hatuhitaji wachoke wale kikosi cha kwanza, tutapanga kikosi cha kawaida ambao tunawaombea walau wapate walau magoli matatu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.